Serikali imeendelea kudhibiti matumizi ya dawa za kulevya kwa kuanzisha mikakati mbalimbali ili kulinda vijana ambao wamekuwa wakijiingiza katika matumizi mabaya ya dawa za kulevya na kupelekea kupoteza nguvu kazi kwa taifa. Amezungumza hayo Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Bwana Lyimo katika mkutano wa wadau wa afya pamoja na viongozi wa serikali uliofanyika jijini Arusha. Walijikita hasa kujadili mikakati walioianzisha kuanzia kipindi cha mwaka 2017 mpaka 2023 ambapo serikali imeweza kudhibiti mtandao wa usafirishaji wa dawa za kulevya haramu na kukamata dawa zenye uzito wa kilogramu 405 kutoka nchi mbalimbali zikiingizwa nchini.
Hapa nchini kati ya kipindi cha kuanzia mwaka 2017 hadi 2023 tumefanikiwa kuvunja mtandao wa kusafirisha dawa hizo kwa njia haramu za aina ya ketamine na kusambaratisha na kukamata dawa zenye uzito wa kilo 405 kutoka nchi za Ulaya kuja nchini Tanzania kwa kutumia vibali vya kugushi. Pia ukamataji zaidi ulihusisha dawa za pethidine chupa 7,026, fentanyl chupa 4260 na morphine chupa 250 zilizoingizwa nchini kutokea nchi jirani kupitia mipakani. Kemikali bashirifu zaidi ya tani 601 na zaidi ya lita 85 zilizuiliwa kuingia nchini kutokana na ukiukwaji wa taratibu za kisheria za udhibiti. Ndugu washiriki, mwaka huu 2023 Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCA kwa kushirikiana na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA, Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali GSLA na Baraza la Famasia tumeendelea kufanya ufuatiliaji ili kubaini na kutathmini uchepushwaji wa dawa tiba zenye asili ya kulevya katika mikoa ya Mwanza, Geita, Arusha, Mbeya na Dar es Salaam. Uchunguzi uliojumuisha famasi 130 na waraibu 125 kutoka mikoa ya Arusha na Mbeya ulibaini kuwepo kwa viashiria vya matumizi holela ya dawa tiba zenye asili ya kulevya, ikiwemo dawa hizo kutumika kama dawa za kulevya.
Naye meneja TMDA kanda ya Kaskazini ametoa rai kwa wauzaji kuwa makini kwa wagonjwa wanaonunua dawa na watumiaji watumie katika matumizi sahihi ya kutibu na sio kama kilevi.
Kaguzi hizi zinafanyika kwa kushirikiana pamoja taasisi za serikali hizi kuhakikisha kwamba yale malengo ya dawa hizo yaliyowekwa yanatimia, kwa maana ya kwamba kuweza kuwatibu watu na kuwasababisha kuwapelekea kwamba waweze kupona kwenye madhara ambayo wameyapata, lakini isichepushwe sasa kwenda kutumika vinginevyo. Kwa hiyo rai yetu ambayo tunaitoa ni kwamba kwa wadau wetu wafahamu kama nchi tuna wajibu pia kutoa taarifa hizi kwenye shirika la kimataifa linaloitwa INCB, International Narcotic Control Board. Tuseme kwamba kama nchi tumetumiaje hizi bidhaa, na kwa hiyo taarifa zile ni muhimu zikatunzwa vizuri, kiasi ambacho umenunua, kiasi ambacho umekiuza, na ni nani ambaye umemuuzia, na vielelezo vya kuonyesha kwamba mtu amemuuzia, especially kwenye hizi za narcotics pamoja na precursor chemicals na psychotropics.
Tuna kwenye maeneo ya madawa kulevya tuna maeneo mawili makuu ambayo ndio tunayosimamia kwenye kusaidia kwenye kupambana na madawa kulevya. Kwa upande wa maabara, maabara toka enzi za mkoloni imefanya kazi ya uchunguzi wa madawa kulevya nchini Tanzania ikisaidiana na jeshi la polisi pamoja na kitengo maalum cha polisi kilichokuwa kinadhibiti madawa ya kulevya. Lakini baada ya kuanzishwa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, pia tunashirikiana nao kwa 100% katika kutambua aina za madawa ya kulevya. Katika maabara tunatambua pia watumiaji na aina za madawa ya kulevya wanazotumia.
Lengo la wadau wa afya ni kuipa ushirikiano wa kutosha serikali kwa kuhakikisha wanadhibiti matumizi holela ya madawa kwa kudili na wauzaji wa dawa ambao wanateketeza nguvu kazi ya taifa.
Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaipa ushirikiano serikali yetu pamoja na taasisi zote zinazohusika na madawa ya kulevya katika kuhakikisha kwamba uchepushwaji wa vifaa tiba vyenye asili ya kulevya pamoja na kemikali Bashirifu, aidha tunavitokomeza kabisa au tunavipunguza kwa kiasi kikubwa, kwa sababu inaonekana hivi vifaa tiba, tuchukulie tu mfano wa dawa kama diazepam. Ni dawa ambayo iko kisheria na imesajiliwa na ni kwa ajili ya tiba ya binadamu, lakini kwa kiasi kikubwa inakuwa inachepushwa, inatumika visivyo. Kwa hiyo inaonekana kwamba wadau wengi wanatoa hizi dawa bila kufuata taratibu. Mfano, hizi dawa ambazo zina asili ya kulevya zinatakiwa zitolewe kwa prescription kutoka kwa daktari, lakini mara nyingi zinachepushwa, zinatolewa kwa watu ambao sio sahihi. Na unakuta kwamba kuchepushwa dawa kama hizi zinaenda kutumika kama sio tiba, zinatumika kama dawa za kulevya. Kwa hiyo zinaathiri nguvu kazi ya taifa letu ambao ni vijana.
Hii ni Daily News Digital kutokea mkoani Arusha, langu jina ni Samwel Mmbaga.